Kamati ya kukabili maambukizi ya virusi vya korona katika kaunti ya Mombasa imetangaza mikakati mipya ya kukabiliana na ongezeko la maambukizi mapya ya virusi hivyo katika kaunti hiyo. Serikali ya kaunti ya Mombasa imetangaza kupiga marufuku matibabu ya wagonjwa mahututi wa COVID-19 nyumbani. Willy Lusige na taarifa zaidi.
Dalili za wimbi la nne la maambukizi ya virusi vya korona kuanza kuenea maeneo mbalimbali nchini zimeanza kuonekana baada ya kaunti ya Nairobi kurekodi asilimia 15 ya maambukizi mapya. Sasa hali inaonekana kuwa mbaya katika kaunti ya Mombasa.
These are our resolutions, which are in line with the national protocols given by the Minister for Health.
Hali ambayo imeifanya serikali ya kaunti hiyo kuchukua hatua, kanuni kali zaidi za kudhibiti maambukizi zikitangazwa.
Employees are encouraged to work from home except for critical services, which include security and health workers.
Pia ni marufuku kuwatibu wagonjwa wa korona majumbani mwao, kamati hiyo ikiwaonya mabwenyenye waliojijengea vyumba vya wagonjwa mahututi majumbani mwao.
COVID-19 cases at home is hereby prohibited. We have received cases whereby some individuals have opened ICUs in their own homes. That is a very dangerous practice.
However, the people who are now administering oxygen and IV treatment and other kinds of treatment within the home states. This is quite risky because there's lack of one capacity in terms of skills to know how to monitor these patients.
Pia sasa ni marufuku kuwepo kwa mikutano yoyote ya umma katika kaunti ya Mombasa.
Public gatherings and in-person meetings of whatever nature are suspended in the county. Ile live bands kwa mahoteli, kwa mabaa is banned forthwith.
Kaunti ya Mombasa imeshuhudia asilimia 15 ya maambukizi, hiki kikiwa kiwango cha juu zaidi kikilinganishwa na mwezi Juni. Hayo yanajiri wataalamu wakionya kuwa huenda aina mpya ya virusi vya korona kutoka Colombia pia imeingia nchini.
We encourage all members of the public to go for vaccination. We have vaccines now. Everybody needs to go for vaccination.
Willy Lusige, KTN News.